Kwenye one on one interview leo nipo na Maua Sama ambapo tunakutana tena baada ya muda mrefu. Leo ni siku ya Jumatatu na imekuwa ni Jumatatu ya heri because Maua Sama amekuja kutu bless kwenye Clouds. Karibu sana Maua.
Asante, nashukuru.
Niteke ni shida.
Nashukuru sana.
Unataka kumteka nani?
Hata wewe unaweza ukatekwa, si unajua tena.
Au umetekwa na nani? Okay, it has been almost a year toka utoe ngoma yako ya mwisho na umekaa kimya. Wengine wanakuwa wanasema kama wanavyosema umejifungua mtoto sijui wa aina gani. Wengine wanasema labda mapenzi alikuwa amekuteka. Ulikuwa unajishughulisha na nini na why ulikuwa kimya?
Nilitaka kidogo nikae break kutokana na kwamba nilipata matatizo yale. Yeah, so nikaona bora nipumzike kwa sababu nilikuwa ninapitia wakati mgumu sana baada ya kupata ile matatizo.
Na kitu gani ulijifunza baada ya kupata ile wakati mgumu? Vitu gani ambavyo uliweza ukaviona kwamba hivi nikiviacha vitakaa sawa, nikifanya hivi, yani ulijitafakari vipi?
Nilijifunza vitu vingi, lakini pia niliona yani ili ni distract. Vitu nilivyojifunza ni kwamba unaweza ukaenda hata kama ni msafi. Kule unaweza ukaenda siku yoyote muda wowote, ni kitendo cha kumwomba Mwenyezi Mungu tu akuepushe nako. Yes. Yes.
Mimi namfahamu Maua Sama alikuwa ni msichana fulani hivi. Mimi umeanza muziki, mimi nipo tayari kwenye game, nishakuwa mtangazaji. Wewe umeanza muziki, nakumbuka you were this msichana tu wa kawaida, basi sasa Maua Sama wa moto, Maua Sama ashikiki, yani kawa yuko kila siku unabadilika. Nimeangalia video yako ya Niteke, nikakuta kuna vitu vingi sana umevifanya mlendano, umejiongeza. Kitu gani ambacho kinakufanya mpaka kila siku unataka ujiongeze?
Ni soko pia linahitaji watu wasanii wa namna hiyo, na pia soko limebadilika, watu wanakuwa serious kidogo na kazi zao.
Wanataka kuwa mpya kila siku.
Yes, na pia tunataka sisi wengine ambao hatutumii vitu mbadala kwenye kazi zetu. Unajua lazima uwe na mambo ya siku hizi, lazima uwe na kiki, uwe na nini, uwe na vitu kama hivyo ili kazi zako zikae vizuri. Lakini sasa kwa sisi ambao hatufanyi hivyo, lazima tuhakikishe mambo yetu yanakuwa vizuri kwa namna ya kuhakikisha hata kazi pia basi tunaisimamia vizuri.
Okay.
Yeah.
Ukizungumzia mambo mengi ama njia mbadala, yani nikimzungumzia kiki, unadhani wasanii wa Bongo Flava wanahitaji kiki kweli?
Mimi siwezi kuzungumzia wasanii wengine, pengine wao inawasaidia na ni nzuri, na kama tunavyoona mashabiki wengi wanapenda story na mambo ya udaku kama hivyo, lakini kwa mimi naona nataka niuze mziki wangu, kazi yangu, na ndio tokea mwanzo ni kitu ambacho nimesimamia. Kwa hiyo sidhani kama naweza kufanya hivyo. Hata hivyo hata nikisema nijaribu nitakuwa kama vile da. Yeah.
Mzungu wako bado yupo?
Hebu niambie wewe, nasikia hata na wewe una mzungu. Mzungu wako
Yule mzungu wangu mimi yupo, lakini wa kwako yupo bado?
Shatete. Hebu nieleze kwanza wewe kwako yupo anaendelea jamani?
Na kwangu yupo, ajambo, yuko vizuri. Na kwako vipi?
Kwani lazima tumuongelee?
Hapana, nauliza hajambo. Mimi mbona nimesema hajambo, wewe unashinda kusema hajambo?
No comment.
Okay, tuje katika muziki wako ambao ni Niteke. Kwanza katika huu msimu ambapo kila mtu anaachia vitu vyake, wewe una hali gani?
Nimesurvive. Nimesurvive, nashukuru Mungu kwa sababu kiukweli hata hayo mapokezi walionipa nashukuru kwa sababu sikuwa nayategemea pia. Yeah, na mambo mengi yalitokea. Nimetoa nyimbo, vitu, matukio ni mengi kusema kweli, sio tu nyimbo, matukio pia yalikuwa mengi kipindi mimi nimetoa nyimbo, lakini nashukuru Mungu nimeweza kusurvive. Yeah.
Tukio moja gani ambalo unaliona lilikuwa ni kubwa?
Lile la South Africa, na kiukweli alikuwa zuri.
Okay. Alikuwa zuri.
Yeah.
Alright. Na katika tuzungumzie your video. Your video umependeza mle ndani, dope video. Kulikuwa kuna ule mkijana pale mwenyewe unamtekateka. Nani alikustyle kwenye video?
Noel, of course. Noel, yes, Noel wa Maua Sama. Yes.
Na katika ile wanaita hook,
Niteke, yes.
ile sauti.
Mateka, amefanya nani? Lord, I mean LG. Yes, LG ndo amefanya ile sauti, na yeye pia ni msanii, ana nyimbo yake mpya. Yes, inaitwa Mbaya nadhani. Yeah, na ni producer pia. Alikuwepo studio wakati tunarekodi na nikapenda sauti yake, nikajaribu kuongea naye ili aweze kufanya pale.
Okay.
Yeah.
Do you think kwa wakati ule ambao umekaa kimya kwamba nafasi yako kama Maua Sama ungeweza kidogo ukaipoteza, wasanii wa kike wengi wanakuja katika mziki wa Bongo Flava?
Kiukweli nashukuru Mungu nimeikuta. Na pia sio kila mtu anaweza kukaa kimya alafu akarudi kama hivi. Wengine wanakaa kimya, umekaa kimya. Na pia sasa hivi kweli soko limechangamka, watu ni wengi, wasanii wapya ni wengi, lakini unajua wewe inategemea na wewe umekuwa vipi. Mimi naamini katika kupambana na kuna kitu kimoja ambacho ninajifunza kwamba ukipambana mwenyewe katika kazi zako, ukajua kabisa kuna kufeli, kuna kuanguka, kuna kusimama, na ukajijenga mwenyewe mpaka ukafikia pale ulipofika. Najizungumzia sasa mimi kama mimi nimefika pale nilipofika. Hata kama nikisema narudi nyuma, siwezi kurudi nyuma sana, nitarudi step moja behind. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi, nimeshawahi kwenye maisha, nimeshawahi kuanguka, nimeshawahi kusimama, na hivi sasa hivi nimekuja kutengemaa. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaniyumbisha. Na naamini katika kipaji changu na kazi zangu, na mimi ni mtu ambaye nimejifunza kutoa kazi nzuri tu toka nilivyoanza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu mtu ataweza kuchukua nafasi yangu. Yeah.